بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salatu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na tuko katika arkanu sala, na tuko katika tafsiri kama alivyofasiri Shekhe Surat al-Fatiha, na leo tunaingia katika aya ya mwisho ambayo anasema sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Hii ndio aya ya mwisho katika aya ya saba katika hii anasema kauluhu, kauli yake Shekhe aliposema sirata alladhina an'amta alaihim, sirata njia, alladhina ya wale ambao, an'amta alaihim, uliowaneemesha we Allah juu ya watu hao, yani tuongoe katika njia hiyo. Maana kule tumesema hidina wa urshudna, tunasema kule urshudna wathabitna wadullana, ile sirata almustaqima, njia iliyonyoka tumesema kule nyuma. Hapa ndo tunasema njia iliyonyoka yenyewe, sirata alladhina an'amta alaihim, njia waliopita wale ambao au ulioongoa wale ambao uliowaneemesha juu yao. Ghairi almaghdubi, sio ya wale ambao wameghadhibikiwa, alaihim, juu yao, wala dhalina, wala sio ya njia ya wale ambao waliopotea. Yani Allah tuthibitishe na kutuongoa na kutujulisha njia ambayo sirata alladhina, njia ya wale ambao, ya njia iliyonyoka, njia iliyonyoka ya wale ambao waliopita, maana wale ambao an'amta alaihim, umewaneemesha we Allah juu yao. Ndio njia hii utuongoe sisi na utujulishe sisi na ututhibitishe sisi katika njia hiyo. Ghairi almaghdubi, sio ya wale ambao walioghadhibikiwa, alaihim, juu yao, sio njia waliopita walioghadhibikiwa juu yao, yani Mayahudi hao. Wala dhalina, wala wale waliopotea, na hawa ni Manasara. Ingawa sasa hivi ndio tunawafuata, maana ndio tunakwenda nao tariki zao. Anasema at-tariqu almun'imu alaihim, njia ya wale ambao walioneemeshwa juu yao. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hayo ni kauli yake Allah aliposema, Allah ta'ala aliposema waman yuti llaha wa rasulahu, na yule ambaye atakayemtii Allah na mtume wake, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, basi hao watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, amewaneemesha Allah juu yao. Waman yuti llaha warasul, na yule ambaye atakayemtii Allah na akamtii mtume, faulaika, basi hao watakaofanya hivyo, watakaomtii Allah na mtume, maa, watakuwa pamoja alladhina, na wale ambao an'ama Allahu alaihim, amewaneemesha Allah juu yao watu hao, minan nabiyina, katika mitume, wasidiqina, na watu wa kweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na watu wema. Mtu atakayemtii Allah na mtume wake, basi huyu atakuwa pamoja na watu hawa ambao Allah amewaneemesha juu yao. Miongoni mwao ni manabiyina, mitume, wasidiqina, na watu wa kweli, washuhadai, na watu wa mashahidi waliokufa katika kupigania dini wale, wasalihina, na watu wema. Allah akasema wahasuna ulaika rafiqa, na ni mzuri sana watu hao kuwa marafiki, yani urafiki mzuri sana kuwa urafiki na watu hao. Yani wewe ukapata urafiki na hao nabiyina, shuhadai, sidiqina, shuhadai wasalihina, ukawa pamoja nao, Allah akakuweka urafiki pamoja na wao akhera huko, basi wewe utakuwa ni katika urafiki uliokuwa mzuri. Fahasuna ulaika, basi umekuwa mzuri sana kwa watu hao, rafika, kwa marafiki, yani urafiki mzuri sana kwa watu hao. Yani kupata marafiki kama hao ni maana urafiki uliokuwa mzuri sana umeupata wewe. Surat Nisai aya ya 9 hiyo. Anasema ghairi almaghdubi alaihim, sio ya njia ya wale ambao walioghadhibikiwa juu yao. Anasema wahumul yahudu, na hao ni Mayahudi. Maahum alamun walam mahum ilmun, pamoja na wao wana ilmu, yani Mayahudi wana ilmu, walam ya'malu bihi, lakini hawakuifanyia kazi ilmu hiyo. Kwa hiyo wameghadhibikiwa kwa sababu wana ilmu ya kufahamu, lakini ile ilmu yao hawakuifanyia kazi. Tasalullah, basi muombe wewe Allah an yajitanibaka, akuepushe tariqahum, njia yao.
Tasalullah, unamuomba wewe Allah. Yani hapo unaposoma hii sura hapa, unaposema maneno haya, tasalullah, unamuomba Allah an yujannibaka, an yatajannab yujannibaka, akuepushe wewe tariqahum, na njia yao. Unasema ghairi almaghdubi alaihim, manake ya Rabbi usiniongoe mimi katika njia hao walioghadhibika juu yao. Nao ni Mayahudi ambao indahum ilmu wa maahum ilmu, wa pamoja na wao kuna ilmu, walam ya'malu bihi, na hawakuifanyia kazi ilmu hiyo. Wala dhalina, wala si waliopotea. Anasema wahumun nasara, na hawa ni manasara. Hawa yaabuduna Allah ala jahlin, wanamwabudu Allah kwa ujinga bila ilmu, wadhalali, na upotovu. Kwa hiyo mifano hii, hawa ni hawa wameghadhibikiwa, lakini kuna watu leo wako hivyo hivyo. Kuna watu wana elimu lakini elimu zao hazina manufaa, hawazifanyii kazi, wanazijua. Kuna watu wanamwabudu Allah na ujinga, wanakuwa na mfano wa manasara. Huu mifano iko hivyo, iko wazi kabisa hii. Kwa hiyo hapa wewe tasalullah, unamuomba Allah an yujannibaka tariqahum, akuepushe na njia yao. Wadalilu dhalina, na dalili ya waliopotea, kauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah ta'ala aliposema, qul hal nunabbiakum bil akhsarina a'mala, Sema, je, nikupeni habari nyinyi kwa wale ambao waliokuwa amali zao zimepata hasara zaidi? Anasema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao zimepotea sa'yuhum, zile harakati zao, mbio zao, yani amali zao, fil hayati dunya, katika dunia, wahum yahsabuna, na wao wanadhani wao wenyewe, annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wao wanafanya mazuri kabisa. Anauliza Allah, afa unabbiukum kul au unabbiukum al-akhsarina a'mala, je, nisikupeni habari nyinyi wale watu ambao waliopata hasara zaidi kwa vitendo vyao, yani amali zao zimekuwa za hasara zaidi. Anasema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale watu ambao zimepotea sa'yu zao, yani mbio zao, harakati zao, amali zao wanazofanya fil hayati dunya, katika maisha ya duniani hapa, yani zimekwenda patupu, manake hawakupata kitu chochote. Lakini wahum, na wao wenyewe, yahsabuna, wanadhani annahum yuhsinun sun'a, kwamba wao wanafanya vizuri. Wao wenyewe wanajiona sisi tunafanya vizuri. Ndio hali zilivyo sasa hivi. Hawa watu wanafanya maulidi, sijui wanafanya hikma, wenyewe wanaona wanafanya vizuri, kumbe dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, zinapotea tu harakati zao katika maisha duniani, hakuna mafanikio wanayopata ndani yake, wala hakuna thawabu, zinapotea tu. Lakini wenyewe yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanadhani kwamba wao wanafanya mazuri. Sura Al-Kahfi hiyo aya 103. Wal hadithu anhu, na hadithi kutoka kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tattabi'anna sunana man qablakum, mutafata kwa hakika kabisa nyinyi mtafuata mwenendo waliokuwa kabla yenu nyinyi, hadhwan qudhatun biqudhati, yani kiasi mkono mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, hata lau dakhalu juhuri dhabbi, hata kama wataingia katika shimo la kenge, la dakhaltumuhu, basi na nyinyi mkaliingia hapo hapo. Yani mtafuata vile, hata kama watakwenda wataingia katika shimo la kenge, mnaona wale ingia shimo la kenge, basi na nyinyi mtaingia, mtakuja kuwafuata hivyo hivyo. Qalu, masahaba akasema, ya Rasulullah, alyahud wan nasara, hawa watu wenyewe unaambia tutawafuata mwenendo wao Mayahudi na Manasara. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman, basi nani kama si wao? Ndo hao hao, manake hakuna mwingine. Hadithi hii akhrajahu, ameitoa Bukhari na Muslim. Wal hadithu thani, na hadithi ya pili anasema iftaraqat alyahudu, Mtume amesema wamekhtalifiana, wamefarikiana Mayahudi ala 71 firqa, makundi 71. Waftaraqat an-nasara, na wamefarikiana manasara ala 72 firqa, makundi 72. Wasataftariqu hadhihi al-umma, na umma huu utafarikiana ala 73 firqa, makundi 73. Mtume SAW sallam akasema kulluha fi nnar, yote yataingia motoni makundi hayo, illa wahida, isipokuwa kundi moja tu. Yote katika 73 hayo, 72 itakwenda motoni isipokuwa moja tu basi. Faqul qulna, masahaba wakasema, tukasema sisi kumwambia Mtume, wama hiya Rasulullah, na lipi hilo kundi ya Rasulullah? Qal, akasema Mtume, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, ni wale ambao watakuja kuwa katika mfano wa yale ambayo nayo mimi hivi sasa na masahaba wangu. Kundi litakalookoka ni wale ambao watakaokuwa man kana ala mithlu ma ana alayhi, atakayokuwa katika mfano wa mambo yale niko nayo mimi hivi sasa wa ashabi na masahaba wangu. Hili ndio kundi ambalo litaokoka.
Ndugu zangu Waislamu, hii darsa yetu tutaisimama hapa, bado tunaendelea katika tafsiri, maelezo ya sharhi ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi inaendelea. Hii ni maelezo mwenyewe Sheikh tu kaelezea hapa, inshallah tutakuja kuendelea katika darsa inayofuata, lakini tunahitaji tahadhari sana na masuala haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa umati utakutana utagawanyika makundi 73, kulluha fi nari illa wahid, yote yataingia motoni makundi 72 isipokuwa kundi moja. Walipouliza masahaba wakauliza kutaka kujua, kwa sababu walikuwa na hirsi ya kutaka kujua haki na ukweli uko wapi. Walipomuuliza akasema, ala man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi, yule ambaye atakayekuwa juu ya mfano juu ya yale mambo ambayo mfano ya yale mambo ambayo ninayo mimi hivi sasa juu ya mambo hayo na masahaba wangu. Huku ndo tunakovuta huku jamani, kwamba njia yetu iwe kitabu wa sunna ala fahmi salafi umma, juu ya ufahamu wa wema waliopita masahaba wanafunzi wao, ndio ufahamu wetu uende pamoja na wale. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.